Ni nini ambacho kimewakuta, lakini ubora wa Young Africans umeweza kusababisha haya ambayo tunayaona hivi sasa uwanjani, wananchi wakiwa ugenini wakiibuka na pointi moja, na hii ikiwa ni jambo jema kwa wananchi katika kundi hili ambalo lina mbinde ya aina yake, na hii inatupelekea kufikia tamati ya mchezo huu, na nikirejea hapa nipo na Hamu Kemba pamoja naye Ramadhan Ngwadui.
Huo tulia basi.
Mbinde ndio hiyo naizungumzia.
Ni ushahidi uthibitisho kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ni ushindani mkali kila mechi, na ndicho kilichotokea.
Isha.
Lakini kikubwa ni kwamba Yanga wameonyesha mabadiliko makubwa sana juu ya namna ya kucheza mechi za kwao. Kumbukwe mechi mojawapo walikwenda kucheza hivi karibuni dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walijikita zaidi katika kumiliki mpira, walimiliki mpira zaidi ya asilimia 50, walifunga 3-0. Leo hii hawakumiliki sana mpira, lakini mpira muda mfupi waliokuwa nao.
Safi sana, hiyo ni.
Kwa kila upande amefanya mabadiliko. Mustafa Bolt kaingia akichukua nafasi ya Babakar Sarr. Mustafa Bolt kwa Babakar Sarr, jezi nambari 4. Fares Jabri Buchama, madhambi yamefanyika. Max Nzengeli atakwenda, lakini amekataliwa, amekataliwa na Zinedine Belaidi. Alikwenda kuslide na kuondosha mpira nje. Mokoena anakutana na mabosi wake wa zamani kwa maana Mamelodi. Inatarajiwa kuwa mechi. Celestin Ecua atakupita, lakini amekataliwa. Jeska kwenye umiliki bado. Madani Mohamed amekatwa mpira ule pembeni huku, ameupokea, ameutenga kwa ndani, lakini anakaa imara Ibra Baka. Dumbia acha pasi pembeni, Isra Patrick, Hamed Hussein, Hamed Hussein tena Djigui Diarra ameutenga pembeni, wanasogea taratibu, udhibiti mpira Dumbia umewekwa mpira mrefu katika nafasi, unajibiwa kwa kichwa. Dumbia, mpira unakwenda nje, uelekezwe lango la Jeska.
Tulia sasa na wewe.
Kubwa zaidi kwenye miaka hivi karibuni kwa miamba hii yote miwili. JS Kabylie ameanza tena na Ibrahim Abdullah. Ibra Baka akapitisha pasi kwa Dumbia, mpira mrefu ulionyanyuliwa, anaupokea pembeni Israel Patrick. Max Nzengeli, Zouzoua Pacome, Mohamed Hussein, Max Nzengeli alitaka kwenda lakini imeshindikana. Umetengwa mpira pembeni huku Mergem Mehdi ametengwa mpira pembeni, Zinedine Belaidi, Belaidi Zinedine, Ahmed Mahius umekwenda nje.
Baka. Milango bado ni migumu mpaka sasa, kandanda inaendelea. Dumbia huko pembeni mpira, Israel Patrick, Edmund John, pasi imepotea. Waanza taratibu katika safu yao ya ulinzi. Belaidi amepeleka mpira kwa kisigino,
Bubu.
Max Nzengeli, Hamed Hussein, mpira amebatiza na kwenda zake nje.
Unaona mwaga sabuni wewe.
Kwenye live standing, Young Africans wapo kileleni wakiwa na alama 4. Matokeo yakimalizika hivi au sare ya aina yoyote, basi mpaka pale Al Ahly watakapocheza na AS FAR Rabat. AS FAR Rabat wakiwa nyumbani Prince Moulay ndani ya Rabat. Mchezo mpira na kwenda zake nje, ni wa kurushwa. Mohamed Madan, Dumbia, Pacome Zouzoua, mpira mrefu ameunasa Edmund John, lakini umekwenda nje, ni wa kurushwa kuelekea Manchester.
Ngata unaning'ata.
Edmund John ameacha pasi ile kwa Duke Abuya, kautenga pembeni tena Israel Patrick. Israel Patrick anaimina cross, wanakaa imara. Meruka juu Isra bila majibu, ameacha pasi Mergen Madani Belaidi. Nikutakie jioni njema.
Ni kama vile waamini nini ambacho kimewakuta, lakini ubora wa Young Africans umeweza kusababisha haya ambayo tunayaona hivi sasa uwanjani, wananchi wakiwa ugenini wakiibuka na pointi moja, na hii ikiwa ni jambo jema kwa wananchi katika kundi hili ambalo lina mbinde ya aina yake, na hii inatupelekea kufikia tamati ya mchezo huu, na nikirejea hapa nipo na Hamid Kemba pamoja naye Ramadhani Ngwadui.
Bubu, tulia basi. Nenda.
Mbinde ndio hiyo.
Naizungumzia ni ushahidi, uthibitisho kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ni ushindani mkali kila mechi, na ndicho kilichotokea. Lakini kikubwa ni kwamba Yanga wameonyesha mabadiliko makubwa sana juu ya namna ya kucheza mechi za kwao. Kumbukwe mechi mojawapo walikwenda kucheza hivi karibuni dhidi ya CR Belouizdad. Yanga walijikita zaidi katika kumiliki mpira, walimiliki mpira zaidi ya 50%, walifungwa 3-0. Leo hii hawakumiliki sana mpira, lakini mpira muda mfupi waliokuwa nao.
Safi sana, hiyo ni twende katika break, tutarejea hapa baada ya muda mfupi.